Thank you so much. Kwa majina mimi naitwa Zakari Obara aka kijana ya Matiang'i. Unajua Kenya lazima tuongee ukweli. My brother ametoka hapa na mimi kama chairman wa bunge la wananchi Jivanji, nataka niweke mambo wazi, kila mtu asikize naelewe ni kwa nini mimi kama chairman wa bunge la wananchi nasema Ruto ni one term, kwa sababu ya mambo mbili ama tatu. Kitu ya kwanza, nimeona mtu anaongea maneno ya two term, namuoneanga huruma sana. Ni kwa nini nimesema namuonea huruma? Kwa sababu yeye, kitu ya kwanza, mimi kama chairman wa bunge la wananchi nilitangaza hapa kwa hii bunge la wananchi nikasema mtu yeyote mwenye anasapoti Mheshimiwa William Samoei Ruto lazima tumpeleke Mathare apime kwa sababu ni mwenda wazimu. Ni kwa nini nimefanya niongee hivyo? Ni kwa sababu Mheshimiwa President wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, ndugu ya Yesu Kristo, wakati alikuwa anatafuta kura hapa Kenya, Wakenya walikuwa na matumaini kubwa sana kwa sababu yeye alikuja na mambo mazuri mazuri. Akasema atainua wamama, atainua vijana, atabeba vijana wa bodaboda wakuwe na maisha mzuri. Saa hii as we speak, kijana ya bodaboda ni Aden Duale. Saa hii as we speak, mama mboga ni Alice Wahome. Na mimi nataka nikumbushe Wakenya wale wa mama mboga, vijana wa bodaboda, watu wa vinyozi walienda wapi? Mheshimiwa Ruto hapo alifeli. That's why nimesema William Samoei Ruto ni one term. Nikuje mambo ya pili. Mimi nataka nikumbushe Mheshimiwa William Samoei Ruto kitu moja. Maneno ya leadership inakujanga na inaondoka. Saa hii nimeona vibaraka zako wanakemea Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu ya msimamo yake ya kisiasa, kwa sababu ya msimamo yake ameona hii Kenya lazima yeye, kwa sababu kikatiba ako na haki ya kupiga kura. Mimi nataka nikukumbushe Mr. President, miaka 5 ama hivi vile utaweza kaa kwa ofisi hiyo itaisha na wewe utakuwa raia kawaida kama Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na wanasemanga kabla hujaanza kucriticize mtu, kabla hujaanza kuingiza mtu kidole kwa macho, tafadhali jifikirie ya kwamba hata wewe siku moja utajipata hapo hapo. Kwa hivyo nataka nikuambie Mr. President, mimi nakuomba kwa yale manufaa yote, yale matarajio wa Kenya walikuwa nayo, kwa sababu ulikuwa unawaambia utawapeleka Kanani ya ukweli. Sisi kama Wakenya tukasema maneno ya 6,000 ya baba tukaweka kando. Tukasema ulikuwa na matumaini ya kutupeleka mahali utuchengee, ututoe watu wa bodaboda, utununulie tugari, wa mama mboga watoke pale wanauza mboga waende wakafungue mini supermarket hivi, maneno ikuwe sawa sawa. Lakini saa hii wamama wa mboga wanalia vile sisi tunalia sisi wote. Mimi nataka nikuulize Mr. President, hayo ni yale ulisema kweli? Haya ni yale mambo ulikuwa unatuambia 2027? Kwa hivyo nataka nakuomba Mr. President, kwa sababu Wakenya wako na scorecard kwa mfuko yao, come 2027 kabla haijafika, fikiria na upige ile picha vile ulikuwa na campaign. Kuna wakati mimi nikikumbuka Mr. President, ulikuwa una criticize Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta juu ya mafuta, ukasema mafuta sio kitu inastahili ipande. Saa hii imeenda mara tatu juu kuliko ile Uhuru Muigai Kenyatta wakati ule ulikuwa na mcriticize. Naomba Mr. President, ile Biblia ulikuwa unatusomea wakati ulikuwa unatafuta kura ilienda wapi? Ile Biblia ulikuwa unaita watu kwa ofisi yako ya Deputy President ilienda wapi? Ile pasta, wale mapasta walikuwa wanakuja kwa ofisi yako walienda wapi? Mr. President, nakuomba mahali kama uone mahali umeangukia, hiyo kiatu ufalia hapo uendeze wa Kenya uweze kudeliver yale manifesto uliwaambia. Nikimalizia, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kikatiba ako na haki ya kupiga kura ama kuchagua kiongozi mwenye ataweza okoa hii Kenya.
Na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu amekuwa hapo, anajua system ya presidency, anajua vile inafanya, ndio maana amesema mtu wa kuokoa Kenya ni Mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Ndio sasa mumeona kwa sababu yeye amemtaja, hao vibaraka zako wanampiga usiku na mchana. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba kwa sababu mimi ninatoka sehemu Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ametoka, na mimi niwacha nikuambie pale, upende usipende, ni bedroom ya Mheshimiwa Okengo Fred Matiang'i. Ukienda hata mara 300, ukienda hata mara 1,000, ama uende mara 40 vile Mungu alijaribiwa ile ya jangwani, pale ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. You like it or not, wale watu wanatoka pande ile wanakudanganya mchana. Kina Osoro ni watu wanakudanganya, kina Javet ni watu wanakudanganya, kina Sairi Chanda ni watu wanakudanganya. Na mimi nataka nikuhakikishie wale watu, breaking news come 2027, watu wa kupoteza viti ni wale wanatoka pande ile kwa sababu wanaenda kinyume na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Nikimalizia, mimi nataka niambie Mheshimiwa Senator wa Kericho, ile mswada unaleta bunge ya kusema Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta muweze kupoteza ile marupurupu yake, nataka nikuambie kutoka hapa Jivanji, my friend, hii Kenya sio ya mama ya mtu. Hii Kenya ni ya kila mtu. Na constitution ya Kenya imestate very clearly, in this country everybody has a right kusupport mtu yeyote mahali anataka, kupigia mtu kura mahali popote anataka. Kwa hivyo hiyo maneno mnaanza hiyo ya kusema Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu amesema yeye anasupport Dr. Okengo Matiang'i ati ameenda kinyume na sheria. Mimi nataka niwaambie nyinyi mko pale bunge, someni katiba ya Kenya na muelewe inasema nini, kwa sababu wewe kesho hutakuwa senator ama kesho hatutakuwa na president huyu saa hii. Hiyo hiyo tu kitu unataka kufanya. Hii Kenya yetu lazima uweze kuunderstand vizuri, kwa sababu ukijaribu kutendea mtu vile unataka kesho, kwa sababu uongozi huwezi kuwa huko milele. Kwa hivyo lazima ufikirie mara mbili kabla hujapeleka hiyo mswada. Na mimi nataka niwaambie viongozi wa Kenya Kwanza, mimi nataka niwaambie kwa sababu kazi imewashinda. That's why mnataka kushikilia miti, mnasema Uhuru mara ndiye anafanya hivi, Uhuru ndiye anawapiga vita mande hii, Uhuru ndiye anafanya ile. Mimi nataka niwaambie viongozi, especially president wetu wa Jamhuri ya Kenya, president wa Jamhuri ya Kenya ule ambao tulikuwa tunajua yeye ni ndugu ya Yesu Kristo, tafadhali angalia viongozi wenye wanaongea mambo kama hayo, kwa sababu vitu kama hizo ndio zinafanya Wakenya wanakasirika, kwa sababu kazi tenye tumewatuma inastahili ifanywe kikamilifu. Ndio maana unaona wengine wanalia, tunalia, tunaona ile ODM, kwa sababu ODM tulikuwa tunaamini ilikuwa na maadili mema ya kutuongoza itupeleke Kanani ya ukweli. Saa hii as we speak, nimeona serikali imeingilia ODM, na mimi nataka niambie Wakenya hivi, ODM nayo lazima itaanguka, kwa sababu ile maneno nimeona inafanyika pale ODM ndani. Kitu ya kwanza, watu wamenunuliwa. Kitu ya pili, watu wako na self interest. Wanataka kusema hawa sisi ndio ODM, oh, wanajipendekeza kila siku wanashinda State House. Na mimi nataka niwaambie, hivyo ndio Raila aliwafunza. Hivyo ndio Raila aliwafunza. Na mimi naamini nakubaliana na maneno yale Sifuna anasema. Raila hakuna siku alitembea na watu waoga wenye wanataka kusabotage ile chama ya ODM. Mimi nataka niwaambie, tafadhali mahali popote Raila umelala, roho yako ifanye kazi. Hao watu wachanganyikiwe, washindwe la kufanya, kwa sababu maadili yale tulikuwa tunaelewa kwa chama cha ODM saa hii sio hiyo, kwa sababu chama cha ODM ilikuwa mstari wa mbele kutetea wananchi. Saa hii ODM saa hii inapembeleza serikali, na nakumbuka serikali ndio ilikuwa inapembeleza ODM. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, wana ODM wale halisi, wale tunaamini, kina Sifuna, kina Orengo, nawaambia simama kinoma, msimame kingangari, muhakikishe chama cha Papa Inasimama na maadili yale Raila alikuwa anaendesha Kenya hii. Asanteni sana na Mungu waja wa.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe To
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.